Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu nyingine ya SemaNaCitizen. Kwa sasa tupo katika kaunti ya Kilifi na picha unazoziona mtazamaji ni kuhusiana na uharibifu ambao ulitokea hapo jana mwendo wa saa 7, ambapo kama unavyoona ni kwamba maeneo ya burudani yameweza kuharibiwa. Hii ni kutokana na moto mkubwa ambao uliweza kuzuka, na tunaarifiwa na wakazi kwamba moto huu uliweza kuzuka mwendo wa saa 7 saa 8 usiku. Na picha unazoziona ni baadhi ya wafanyikazi katika maeneo ya burudani pamoja na wale maafisa wa shirika la kusambaza umeme nchini wakiweza kujaribu kuregesha kila kitu kiko hali. Lakini kwa hivyo kutokana na hilo pia niko na mbunge wa eneo hili ambaye ni Bwana Ken Chonga kutoka eneo la Kilifi Kusini. Tueleze labda unazofahamu kuhusiana na moto huu.
Kama walivyotangulia, kisa hiki au mkasa huu umeanza mwendo wa kama saa 7:40, ambapo kwamba wale walioshuhudia waliona moto ulianza kutoka kwa kigingi cha stima hapa nyuma, kisha moto ule ukasambaa ukachoma hizi eneo zote ambazo kwamba watu wanafanya biashara actually za hoteli. Na kwangu mimi nasema kwamba ajali ni ajali, lakini nafikiria shirika la Kawi au Kenya Power liko na majukumu ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kuishi kwenye mazingira ambayo kwamba hawatakuwa na wasiwasi wa mikasa kama hii. La kushangaza ni kwamba sehemu hii ya Mtwapa ndani ya mwaka mmoja na nusu, hiki ni kisa cha 7. Saa hizi tumepoteza mamilioni ya pesa yasiyopungua milioni 50. Kuna watu ambao kwamba walikuwa wanategemea ajira hii, sasa ni kama ajira imepotea. Pili, kuna wale wawekezaji, vile ambavyo najua si wote wako na insurance. Kwa hivyo huenda ikawa mtu lazima aanze upya kujizatiti kurudisha biashara. Langu mimi ambalo nataka kufanya ni kwamba nitachukua swala hili, nitalipeleka ndani ya bunge, nitaweka malalamishi ili ndani ya kama wiki 3 hivi tuhakikishe ya kwamba Kenya Power imewaridhia hawa ambao wameathirika. Na chenye ningetaka haswa kulalamika zaidi ni kaunti yetu ya Kilifi. Mtwapa ni mji ambao kwamba unakuwa kwa kasi. Nafikiria Kenya nzima huu ndio mji ambao unakuwa kwa kasi. Mtwapa ni mji ambao kwamba kila uchao watu wanaingia kuja kuwekeza. Imekuwa kama Mtwapa ndio tegemeo la kaunti nzima. So la kunishangaza ni kwamba hata zimamoto lenyewe la kwamba linatakana liwe Mtwapa hakuna. Mkasa huu ulipotokea tumejaribu kuwasiliana na kaunti yetu, lakini kulikucha bila kupata msaada. Msaada tuliopata tumeupata kutoka kwa kaunti ya Mombasa, ambapo kwamba zimamoto liliingia hapa mwendo kama saa 8. Saa 8 likiingia tayari hasara hii ilikuwa imeshaingia. Ninafikiria ni wakati ambao kwamba ni lazima kaunti iweze kuwajibika. Na swala hili nafikiria gavana ningemsihi asimame, atumie kalamu yake, yule mwenye anazembea kazi hii awekwe kando, apewe mtu ambaye kwamba atawajibika, ambaye kwamba ataelewa kwamba Mtwapa ni sehemu na ni uti ya mgongo ndani ya kaunti nzima ya Kilifi.
Huu ni mji pia wa burudani, kuna labda aliweza kujeruhiwa masuala kama hayo.
Kwa hakuna mtu amejeruhiwa kufika sasa, sijapata ripoti kamili, lakini lazima kuna watu, wakati watu wakitoroka, kuna wengine ambao kwamba lazima wamepata majeraha. Tutapata takwimu kamili zenye tunaweza kuzielezea, lakini kwa sasa sijapata takwimu.
Tuko na mmoja wa wamiliki wa maeneo ya burudani hapa anaitwa Boniface Kalama. Tueleze leo unakadiria hasara ya kiasi cha fedha kiasi gani?
Kwa kweli nakadiria kitu kama milioni 11 ambazo zimepotea. Hiyo ni kati tu ya capital pamoja na ile structure ambazo ziko pale ndani, viti, ma TV, ma fridge ambayo yalikuwa yako pale ndani na kila kitu kimeungua chote pamoja na building, na nakadiria hasara ya milioni 11.
Lakini pia kwa mkoa mmeona kuna tahadhari, kuna nyaya za stima zimepita hapa karibu, labda ndio ziliweza kusababisha athari hii, kuonyesha kilichotokea.
Kwa kweli tunaambiwa moto huu ulianza katika transformer na ilikuwa kitu kama saa 7 mchana, ambao hiyo transformer ilianza kutoa cheche za moto, na ilipofikia jioni zikawa zinaanza kuzidi, na ilipofika hiyo kitu saa 7 na dakika 45 Ikaenea. Kwa hivyo fault ilikuwa kutoka kwa transformer na ikaja mpaka kwa kigingi kile ambacho kimechukua hizo nyaya za stima zinazoingia katika hizi business zetu. Kwa hivyo kuwa chini ya nyaya za stima hakukusababisha kabisa.
Asante. Niweze kumpata mwakilishi wa wodi pia wa eneo la Shimo la Tewa. Wewe kama mmoja wa viongozi umeweza kusikia kilio na pia malalamishi yanapelekwa kwa shirika la kusambaza umeme nchini, labda mwafaka ni upi kuhusiana na kwamba matatizo kama yaweze kukomeshwa?
Kwanza kabisa ningependa kuwapatia watu wangu wa Shimo la Tewa pole kwa mkasa ambao umetukumba. Na pili, mbunge wetu wa kitaifa akaweze kuchukua jukumu kwa sababu yeye anakaa katika kamati ambayo inasimamia masuala ya energy. Waweke petition watu wa Kenya Power wakaweze kucompensate wafanyikazi na pia investors ambao wamekumbwa na mkasa huo. Na pili, mimi mwenyewe binafsi kupitia serikali ya county nitachukua petition mchana wa leo, maanake nikitoka hapa nakimbia bunge kuhakikisha kwamba watu wangu wamepata haki yao ile ambayo inastahili. Na haki yao ambayo inastahili ni kuhakikisha kwamba yule muhusika mkuu katika Wizara ya Mambo ya Usalama na Uchukuzi ambaye ni Profesa Mwatela na katibu wake Bwana Chief Ken wakaweze kuchukua responsibilities, kwa sababu Mtwapa ni mji mkubwa kama tulivyoelezewa, mji ambao unakuwa kwa kasi. Na tena ukiangalia mji kama huu unakosa kuwa na fire engine. Last week watu wangu waliandamana na wakafunga ofisi zote za serikali ya kaunti, tukiwa tunahakikisha kwamba ni lazima huduma zote zinapatikana kikamilifu. Baadaye tukaingiliana katika makubaliano, lakini jambo la kushangaza na kusikitisha, yale makubaliano tuliyokubaliana nao hayakutimia na hayafanyiki. Na hivi leo ni athari kubwa sana, maanake ni pesa nyingi ambao wafanyikazi wamepoteza. Na
Wengi wanajiuliza labda iweje kaunti ya Kilifi na hapa Mtwapa ambapo kuna watu wengi hakuna gari la zimamoto.
mazima moto ya Kilifi kufikia sasa, vile ambavyo taarifa tumeipata kutoka kwa waziri muhusika ni kwamba ziko service, maanake wanasema kila mwisho wa mwezi ni lazima ziende service, so zinaenda 4 days before. Lakini jambo ambalo hatuwezi kukubaliana nalo ni kwamba mji wa Mtwapa kulikuwa kuna fire engine zinawekwa hapa kuvuka barabara upande wa mkasa ambako umetokea, lakini zimeondolewa kwa takriban miezi miwili kufikia sasa. Kwa hivyo hatuwezi kukubaliana kwamba ziko service. Tunajua kwamba ni utepetevu wa kazi ndio umefanyika mahali fulani.
Naam, asante sana kwa muda wako. Naam, ukiweza kuangalia hapa nyuma ni kwamba baadhi ya mali bado imeweza kuharibiwa kama ni viti ambavyo huwa katika maeneo ya burudani, na hayo ndio yameweza kujiri usiku wa kuamkia leo, na tunataraji kwamba wale ambao wanahusika watakwenda kuchukua hatua ili kuona kwamba wakazi wa eneo hili wameweza kupata huduma zaidi, manake eneo hili la Mtwapa huweza kutoa mapato ya zaidi ya bilioni 1 kila mwaka katika serikali ya kaunti ya Kilifi, na wameweza kulalama wakitaka mengi kuweza kufanywa.